Yetu uende ukajiombee sasa wewe binafsi kwenye eneo la tabia. Soma kwenye kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa 12, anasema ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Kwa hiyo nataka uende ukaombe mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Inawezekana kuna mambo ambayo yanakutesa ndani ya moyo wako, inawezekana kuna vitu ambavyo unasumbuka navyo. Sehemu ya ibada ni sehemu ya kutengenezwa, ni sehemu ya kuimarishwa, ni sehemu ya kufanywa kuwa bora zaidi. Kwa kila mmoja unaujua moyo wako, unajua mambo ambayo yamekuwa yanakutesa. Jiachilie mbele za Mungu, uwe muwazi. Wakati ambapo unaufungua moyo wako mbele za Mungu, ndipo ambapo Mungu anakutengeneza. Yeye ni mfinyanzi, anaweza kufinyanga chombo ambacho kilikuwa kimeharibika. Hebu twende mbele za Mungu kila mmoja wetu. Ambie Mungu, ninaomba unisaidie, nitakase na mambo ya siri, tabia yoyote ile, jambo lolote ambalo nimekuwa nikilifanya ambalo mimi mwenyewe sifurahishi nalo. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Rakana mahatata rema shata marando shata rekamande lema mama soto labada rekaman dhalau isitajwe kwangu, maana wewe unasema unawapinga wenye kiburi na unawapa wanyenyekevu neema. Rekoza tata rentosha tata rekonta rabakoria. Tabia yote ambayo ingenikwamisha, tabia yote ambayo inazuia kile kitu kikubwa ambacho umeweka ndani yangu kisitokee, kila mzigo mzito, hasira, rekande rebakoria, chuki ya namna yote ile ambayo imekuwa sehemu ya maisha yangu, Bwana ninaomba unisaidie Bwana. Rekatora mahatata rekando rebakonta rabakoria rekando ramamamasota. Wewe ndiye ambaye unasema njoni kwangu ninyi nyote ambao mnasumbuka na mizigo, wewe utatupumzisha. Baba ninaomba rekatota Arimashanda rabakoria rekatola mahata rentora bababa entora mama masadaba erande karabahanda rabakoria, unitakase na mambo ya siri. Retosha malakato rekanta ramahatapa erande korobo sandabalia, kila mzigo mzito, kila dhambi nizingayo kwa upesi, Bwana ninaomba unisaidie. Rekamahatatabalani rekonto rimama sotota rande korabashana. Wewe ni mfinyanzi, unasema chombo kilichoharibika huwa unakifinyanga tena, huwa unakitengeneza tena, nitengeneze tena Bwana. Unasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wangu, bali natakiwa kuwa kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika usafi na katika kila eneo la maisha. Baba ninaomba unisaidie. Rakata rento rababa hata na mahata rekato remahatata Karima mashanda rabakoria rekando rabasoto labakoria entona mahada rabakoria. Yale ambayo wanasema vijana hawawezi kuishi bila kuyafanya, ninaomba unisaidie Bwana, ninaomba univushe huko Bwana, ninaomba unitoe huko Bwana, maana unasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao haiwezekani kumwona Mungu mtu asipokuwa nao, mtu asipokuwa nao. Kwa sababu hiyo Bwana, rekanda parosata rekande remakonta rabakoria, inaomba unisaidie kwa sababu kwenye eneo la utakatifu huduma yangu sio kigezo cha mimi kuishi maisha machafu. Kipawa na karama sio kigezo Bwana. Rikosha tata rintore mahata, unasema mtu huyu ndiye ambaye utamwangalia, mtu mwenye moyo uliopondeka, rekatona mahata, anayetetemeka anapoyasikia maneno yako Bwana. Rekamahatata, unasema wanadamu wanaangalia nje, lakini wewe Bwana unauangalia moyo. Shalekatona mahata rikonto rimakato rekando rabakonta, unitengeneze tena, unitengeneze tena, unitengeneze tena, tengeneza tena moyo wangu. Rakata na makata rekamakato rekamandere bakoria masoto rabahanda rabara erande korabasotoba rekamanda rabakoria mandara rababahata erande korabasoto Are mama shada eretore mama sotota erakatore mahadarabada entori bakato yanama. Yale mambo ambayo huwa yananinyima ujasiri hata kusimama mbele za watu, Bwana tengeneza tena moyo wangu, Tengeneza tena moyo wangu, tengeneza tena moyo wangu. Rekakatori mahatata. Hata kama wanadamu huwa wanioni, lakini kila tabia, kila mwenendo ambao Bwana inawezekana nimeufanya ambao hukupendezi wewe Bwana, ninaomba unisaidie leo, ninaomba unitengeneze leo, ninaomba uniimarishe leo. Rakatora mahatapa. Tengeneza tena jambo jipya katikati ya maisha yangu. Rapakatone mahata. Kiburi kisitaje kwangu, dharau isitaje kwangu, chuki isitaje kwangu katika jina la Yesu. Rakakatata rito rababakotata. Hebu nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rekande parabahatata rito ribahata rabakoria. Biblia inasema anenena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Eneo lolote ambalo ulikuwa umepungukiwa, eneo lolote ambalo ulikuwa kuna namna ambavyo ulikuwa unajitahidi, acha Bwana akutengeneze tena. Rikatata Ale mama shandarabara rekamanderebara erande korabasota. Baba, niumbie moyo safi, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Shata rekete maha rekando barabakata rito mama hata rakatana mama mama rito rababakato rakato rabahanaba rande karabashandaba rakatata mama rikatone mama rekana mama hatata rakana mama zotota rakando rababa hatapa rakana mama sotoba rande koraba sotoba rakana mama hatata. Are mama shadaba rekana mama sotoba rakatore mahataba rakatore mama randa katoparia rakano mama rande korababa rande korababa rande karabasa. Anasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Rekanda rabakonta rekando rabakata. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili yeye kwa wakati wake awakweze, ili yeye kwa wakati wake awaweke mahali mnapostahili, ili yeye kwa wakati wake akufikishe kule ambako unatakiwa kuwa. Rekapakata rekande kataba. Itafaa nini mtu aupate ulimwengu mzima kwenye dhambi akakosa uzima wa milele, akaipoteza nafsi yake ya thamani? Rakatore mahataba Aremama shediba rakato perina mahata rito rebakanto rabakoria. Kazi ninayoifanya haitanitenga na wewe. Anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Ni jambo gani ambalo litanifanya nishushe thamani ya wokovu ambao Mungu amenipa? Ni kitu gani ambacho kitanifanya niendelee kutembea gizani? Ni jambo gani hilo? Rakatore mahata pa rito rebahata rekando parabahana kandara baba sotorabada rekamandara baba kotorabada rekana mama shada rekatone mahanda rabakoria. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana ninaomba utusaidie, naomba utuvushe, naomba ututoe kwenye kila changamoto, kwenye kila mzigo na dhambi ambayo inamzinga mtoto wako kwa upesi, ututoe huko, utulete huko, maana unapendezwa na watoto wako ambao unasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Baba, kati